Begi.
Ah, mabegi achana nayo.
Aya, twende basi.
Okay.
Twende.
Ah. Yeah! Mke wangu kanisamehe. Hapo ni mwendo wa kuteleza tu yani. Eh. Yeah, niite Mr. Handsome aka Mr. Utelezi. Baby! Nakuja!
Ah, njoo.
Wow!
Kaka habari?
Shena kwaje bro?
Asante.
Kama kawa?
Salama.
Karibu sana ese. Shwari.
Asante.
Karibu sana ese.
Asante kabisa.
Niambie.
Ah, kaka samahani, utakuwa na float ya milioni 2 hapo?
Ah, milioni 2 saizi muda huu blaza. Ni changamoto ese, muda mara kuenda sana yani.
Eh, ni ngumu. Halo. Sawa kaka.
Haya, poa, nashukuru bro.
Asante.
Haya, poa, karibu.
Poa poa.
Haya, poa poa.
Asante.
Ah.
Mchizi wangu. Huyu ndo mchizi wa kweli. Oya.
Oi, vipi?
Niambie kama kaa.
Wapi?
Hapa nipo mitaa fulani hivi.
Supu kafia kwa mzambuzi.
Supu kafia kwa muuza mbuzi.
Maharage yameshaiva.
Na chumvi imekolea tayari kwa kuliwa.
Chap chap, unachelewa.
Hapa kwenye pesa hapa.
Kwenye kona.
Eh, faster.
Nakuja faster.
Supu kafia kwa mzambuzi.
Tumchinje akalilie chooni, maana sisi kwetu lawama ni kama chai ya asubuhi.
Uhakika.
Salama. Bwana, sisi ni maafisa usalama toka kitengo maalumu cha ukaguzi wa fedha.
Kuna pesa zimeibiwa kutoka serikalini. Zina namba za TRA. Hivyo tuko hapa kwa ajili ya ukaguzi.
Lakini hapa mimi na pesa halali kabisa yani bro.
Wala usipate shida, usipate.
Hatujasema sio za halali. Tunachotaka ni kukagua.
Wala usipate shida, usipate shida.
Tumesha kuaminisha sisi ni watu wa TRA. Kitengo maalum. Shida yako ni?
Hamna shida. Ni halali lakini si kaka, ni halali kabisa.
Yaani wala usipate shida. Afisa, naomba niwahi nikakague, maana gari la mitambo ya kusafisha pesa tumeiacha pale.
Ndio. Wala usipate shida, uhakika. Wanakagua afu
Ni pesa halali lakini kaka. Kwa hiyo kaka,
haina shida kama ni pesa halali. Zinarudishwa.
Ni halali kabisa kakaangu, yaani ni halali.
Haina shida, usiwe na shaka. Upo mikono salama. Sawa.
Halo.
Uhakika, wala usipate shida, wala usipate shida.
Hamna shida.
Usipate shida.
Sawa.
Kama ni pesa halali unarudishiwa.
Za bosi wangu lakini.
Haina shida, si ni maafisa.
Tuma nipeleke benki zile pesa.
Usalama kabisa, usalama.
Ah, sawa sawa kaka, sawa. Okay basi mwana.
Hey! Aha, kuna wengine wamekamatwa wenye pesa kama hizo. Ah, sasa sikia. Narudi sasa hivi. Subiri hapa hapa, subiri hapa hapa. Kuna wengine wamekamatwa na pesa kama za kwako.
Kivipi tena kakangu?
Kuna ukaguzi mwingine. Wewe nisubiri hapa hapa kwanza, nakuja.
Wewe nilituma zile pesa zile.
Nakuja, subiri, subiri hapa hapa. Subiri.
Sawa sawa.
Hapa awarudi watu. Ndio zidi tukwenda yani. Niwafuate au? Na vitambulisho vyao sijaviona. Niwafuate huku. Mbona hamna gari hapa? Sitapeliwa hela. Yaani hela zenyewe za blaza zile yani nitafanyaje hapa? Nishatapeliwa mjini hapa au sio? Yaani huu ni wote kwa baki nakuja kutapeliwa kisenge kisenge. Oe, mwenyewe sielewi hapo, ngoja kwanza.
Jamaa yuko hapo ndani kiji. Huyu jamaa anakata sasa. Atakuwa kuna nini? Ngoja nipigie tena. Oh, vipi? Ah, mimi napiga simu nakata, ndo nini maana yake bwana? Njoo basi pale chapu basi. Nilipokuelekeza. Chap chapu, hatuna muda wa kupoteza. Faster.
Ah.
Wewe vipi?
Safi nabii. Mwanangu. Kwenye ile begi kumbe mlikuwa mna hela hiyo mwanangu. Wewe umeniambia milioni 2 ipo kwenye begi. Ah, nikaamua tupa huko. Nimechukua mia 500,000 yangu na wewe baki na 500,000 hii. Nikaamua nichukue ya kwangu, ndio maana nimekuachia hiyo.
Afu wewe unazingua.
Sizingui, mlikuwa mna milioni 2.
Wewe mimi nilisikia kabisa kuna milioni 2 mle.
Sasa ina maana mimi ningekuzingua wewe?
Unajua unazingua.
Ah, sizingue, nikuzingue nini wewe?
Wewe nimesikia kabisa kule kuna milioni 2.
Mimi ndo nimehakikisha, ndo maana sijaja na kile kipochi.
Umehakikisha nini? Mimi nimesikia kabisa kuna milioni 2. Wewe umenipiga wewe.
Yaani pesa yenyewe ndio hiyo.
Nimesikia kabisa kuna milioni 2. Alafu sasa hizi unaniambia kuna 500,000. 500,000 nitoke wapi? Kibegi kiko wapi? Kibegi kiko wapi?
Kibegi nimeamua nitupe cha nini?
Utupe cha nini?
Sasa ningekamatwa barabarani ninapotembea na kibegi?
Kibegi utupe. Ah, wewe umenipiga. Wewe umenipiga wewe kabisa.
Hapana.
Wewe umenipiga.
Siwezi kukupiga wewe. Kazi ngapi tunafanya?
Umenipiga. Mimi nimesikia kabisa jamaa nataka kuweka kabisa milioni 2. Alafu unakuja kuniambia 500,000.
Sasa milioni 2 haikuwepo. Mimi nikupiga wewe, kazi ngapi tumefanya?
Kwa hiyo jamaa alikuwa anajifurahisha.
Ah, labda inawezekana.
Unazingua.
Mimi nimeikuta.
Unazingua, lakini haina noma, haina noma fresh.
Ndio maana nikaamua tuchukue pasu pasu 500,000 500,000.
Haina noma, haina noma.
Sikutani.
Haina noma.
Bila hela. Haiwezekani. Mimi zangu hapo milioni 2. Huku 150,000 huku yameenda na kila 500,000 kinamfaidisha nini? Kwanza sija kaniona watu hapa.
Haina noma, na mimi nitawakamata tu. Wajinga wajinga wengi sana, mang'ombe. Wanajifanya mjanja sana. Ah. Lazima nipite nao na mimi. Nishapigia mahesabu kabisa kuna milioni 2 kabisa, yani milioni 1, milioni 1. Sasa jamaa kanipiga.
Halo sasa hizi.
Kama kaa.
Mwanangu Ikeni.
Halo mzee.
Ndio.
Nishafika hapa shuleni, kwa hiyo tunamlipia John au Kulveti?
Ya Kulvet.
Hakikisha umemuona mwenyewe.
Ah, sawa basi ngoja niulizie kwanza ofisi za mwalimu mkuu, maana kuna mtu nimemuona hapa, ngoja nimuulizie.
Ulizia. Basi nimekuelewa.
Ya, sawa sawa.
Utakapokuwa umeshalipia hiyo ada, basi hata Kulvert mwenyewe muone ili baba yenu na mimi niwe na amani kidogo bwana, maana simu mara kwa mara zinanisumbua, mara muda mwingine unapiga mpaka usiku, naona sasa hii ni tatizo hili.
Ah, sawa sawa. Ngoja kuna mtu yupo hapa, ngoja niulizie.
Hai.
Halo, samani, nilikuwa naulizia ofisi ya mwalimu mkuu.
Aha, ofisi ya mwalimu mkuu.
Ndiyo.
Ofisi ya mwalimu mkuu ipo hapa, lakini ametoka kidogo.
Ndiyo. Ah.
Sijui ulikuwa una shida gani labda.
Ah, shida yangu ilikuwa ni kumlipia mtoto ada.
Aha.
Ndiyo.
Basi umefika kwenye mikono salama kwa sababu mimi ndio mhasibu wa hii shule.
Ah, unahusika na hii shule.
Mimi ndio mhasibu.
Ah, wewe ndio unayepokea nani michango yote pamoja na ada hizo.
Kila kitu, kila kitu, kila kitu.
Ah, okay, basi haina
Ulikuwa una shida ya kumlipia nani?
Kulvert, kuna watoto wawili ila John tayari shamlipia, ila ilikuwa ni bado huyo Kulvert huyo.
Aha, basi haina shida, tunaweza nikakusababishia, nikakupea kila kitu, nikasign kila kitu.
Ah.
Nikapokea kwa sababu haina shida hiyo, haina.
Haina shida yote kwamba itaonekana kuna tatizo lolote kwamba.
Hamna shida. Hamna shida, hamna shida.
Ah, sawa, haina shida basi. Ah, sawa.
Ah, basi wewe njoo.
Ah, sawa nikupate.
Njoo. Sasa sikia.
Naam, naam.
Subiri kwanza nichukue kwanza na ofisi.
Ah, sawa sawa. Mbona muda unaenda sana. Naye arudi huyu, mimi nachelewa. Tumsubiri.
Aha, sasa sikia.
Naam, naam.
Funguo nilizoziweka sijui mwalimu mkuu ametoka nazo. Kwa mimi naona tungefanya kwa njia ya nani?
Ndio.
Ya muamala.
Kwamba nikutumie wewe, si ndio?
Utume kwenye namba ile ambayo tunaitumia kiofisi.
Ah, okay.
Si milioni 2?
Ndio, milioni 2.
Ndio hiyo hiyo kama ulivyoelekezwa.
Ah, sawa. Ni uhakika inafisho.
Shida haina shida. Wewe.
Hakikisha unasubscribe hapa YouTube jina Mr. Handsome.